You don't respect human life. This is a life.
I will get you a wheelchair which will escort you to the office.
Imekuwa zaidi ya saa 36 tangu Miguna kusafirishwa hadi Dubai kupitia ndege ya Emirates, safari anayosema alilazimishwa baada ya kudungwa sindano ya kumfanya apoteze fahamu. Kwenye taarifa katika mtandao wake wa Facebook, Miguna alieleza jinsi afya yake imedorora na kuwa angali kufanyia utafiti kubaini ni dawa gani zilizotumiwa kwake. Miguna akisema amekuwa katika uwanja wa ndege wa Dubai, mkono wake wa kushoto ukiwa umefura na maumivu mwilini kumzonga. Kufikia adhuhuri, Miguna alisema alikuwa akishauriana na mawakili wake katika kuhakikisha utekelezaji wa maagizo ya mahakama za Kenya kwamba aruhusiwe kuondoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na kuwasilishwa mahakamani. Lakini waziri wa uchukuzi James Macharia anasema hilo halitawezekana iwapo Miguna hatakubali kuwasilisha stakabadhi aliyotumia kusafiri kutoka Canada. Macharia akisema nikinukuu, ingekuwa kosa kubwa sana la kiusalama kama Miguna angeruhusiwa nchini bila kibali cha pasipoti aliyotumia kuondoka Canada. Haiwezekani kutumia stakabadhi tofauti. Mwisho wa nukuu.
Yes? What's going on right now?
Siku ya Jumatatu alipofika JKIA, Miguna alidinda kuwasilisha pasipoti yake ya Canada na badala yake akatoa kitambulisho chake cha Kenya. Macharia akisema hali hiyo inakiuka kanuni za usafiri, kwani huwezi kubadilisha stakabadhi ya usafiri kabla ya kutamatisha safari. Kwa mujibu wa sheria za shirika la kimataifa la usafiri wa angani IATA, ni jukumu la kampuni ya ndege iliyomsafirisha mtu anayekataliwa katika nchi anakoelekea, wakitakiwa kumtunza na kumwondoa kutoka taifa hilo hadi walikomtoa.
I'm not boring.
Waziri Macharia akisema nikimnukuu, hata akienda mahakama ya juu hiyo ni shida yake na waliomruhusu kuondoka Canada. Ni jukumu la ndege iliyomleta kumrejesha Canada kwa kuwa alikiuka kanuni za usafiri. Mwisho wa nukuu. Miguna hata hivyo anaamini angali na nafasi ya kujadiliana na kampuni ya ndege ya Emirates na muungano wa Emirati za Kiarabu kurejea Nairobi, akisema ni haki yake kwani ni Mkenya halisi.
I'm allowed to say I'm sick. You can't force me to walk if I can't walk.
Sam Gituku, Nipashe Wikendi.